Na alirushwa kwenda darasa la pili kutokana na uwezo na uelewa na kuhitimu katika darasa la kwanza, na alihitimu darasa la 8 katika shule ya St. Mary's Middle School mwaka 1958. Omari alibatizwa na kuitwa Deogratias tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 1958, na alichukua jina alilolichagua yeye mwenyewe Deogratias, likiwa na maana ya kumshukuru Mungu. Baada ya hapo, Disemba mwaka huo huo 1958 alijiunga na seminari ya Mtakatifu Francis huko Mahenge na alimaliza kidato cha 4 Disemba 1964. Mwaka 1965 alijiunga kidato cha 5 Nyegezi na kuhitimu kidato cha 6 mwaka 1966. Baada ya hapo alisoma seminari ya Kibosho kuanzia mwaka 1967 hadi mwaka 1968. Alijiunga seminari kuu ya Kipalapala mwaka 1969 na kuhitimu diploma ya teolojia mwaka 1971 na alipewa daraja la ushemasi tarehe 4 Julai 1971, na baada ya hapo mwaka uliofuata 1972 alipewa daraja la upadre tarehe 6 Agosti katika parokia ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Kipatimu. Baada ya kupewa daraja la upadre, Padre Deogratias Hukumu Mbiku alifanya kazi miaka mitano kama katibu wa askofu kuanzia mwaka 1977 hadi 1981, na baada ya mwaka 81 alienda kusoma Roma. Pamoja na kuwa yeye alipenda kusomea Biblia, alitii maagizo ya wakuu wake na akasomea falsafa. Baada ya kurudi nchini, alihudumu katika parokia kadhaa za Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na Januari 1982 alipelekwa seminari ya Ntungamo kufundisha falsafa. Baada ya mwaka mmoja kutoka akiwa Ntungamo, yaani mwaka 1983, alihamishiwa kwenye chaplaincy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mara ya kwanza na kama mlezi wa wanafunzi, na alihudumu parokiani hapa, yani kwa mara ya kwanza mpaka Julai 1984. Kutokana na ushiriki wake wa uratibu wa ujio wa Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili uliofanyika mwezi Septemba mwaka 1990, Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili alimtunuku heshima ya umosinyori. Na umosinyori ni heshima wanayopewa watu na Baba Mtakatifu ambao ni mapadre au maaskofu kwa kutambua wajibu fulani katika kanisa. Monsinyori Mbiku aliteuliwa mwaka 1992 na kuwa mkuu wa taasisi ya elimu ya juu ya Afrika Mashariki, na ambayo baadaye ilikuja kubadilika na kuwa Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki kule Nairobi. Alihudumu kama mkuu wa chuo kwa miaka 4, yaani miaka 3 ya kwa mujibu wa taratibu na mwaka mmoja wa nyongeza. Baada ya kuhudumu Nairobi, alirejea jijini Dar es Salaam na akahudumu parokia ya Mtakatifu Petro Oysterbay mpaka mwaka 1997 alipochaguliwa tena kuwa mlezi wa wanafunzi wa chuo wa parokia ya Chuo Kikuu Dar es Salaam. Monsinyori Dr. Deogratias Hukumu Mbiku amekuwa mlezi wa wanafunzi na paroko wa parokia ya Chuo Kikuu kwa muda wote hadi alipoitwa na Bwana tarehe 4 Aprili mwaka 2021 akiwa amekaa parokiani miaka 24. Parokia ya Chuo Kikuu ina masikitiko na simanzi kubwa kwa msiba wa baba yetu wa kiroho Paroko Monsinyori Deogratias Hukumu Mbiku Kwa upande mwingine, tuna faraja kwa sababu Monsinyori Deogratias Mbiku alikuwa baba mzuri sana kiroho aliyeishi Ukristo kwa maneno na matendo, aliyetuongoza kwa mafundisho yake yenye msisimuko, akituasa tumfuate Kristo na kuishi Injili. Kazi aliyopewa ya kuchunga kondoo aliifanya kwa makini na weledi, nasi tu mashahidi. Tutaendelea kumkumbuka kwa mahubiri yake mazuri, hasa kunukuu mistari ya Biblia kutoka kichwani na kusisitiza kuishi imani kwa matendo. Wanaparokia parokia ya Chuo Kikuu tuna imani kuwa kondoo walioisikia sauti ya Monsinyori Deogratias Mbiku hawatapotea kamwe. Monsinyori Deogratias Hukumu Mbiku amepiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza na imani ameilinda. Tunaomba Mungu amfunulie mwanga wa uso wake. Akiwa paroko wa parokia ya Chuo Kikuu amesimamia kujenga kanisa na kuanzishwa kwa parokia ya Utatu Mtakatifu Changanyikeni. Pia ameondoka akiwa ametuachia wanaparokia kumalizia ujenzi wa jengo kubwa la kituo cha watoto na vijana. Akiwa mwenyekiti wa Joint Chapel Committee, yani kamati ya Wakristo wote tunaoshirikiana kwa kanisa hili muda wote kutoka alipokuwa hapa, amewaunganisha waumini wa Katoliki na wenzetu wa CCT kwa kuendeleza kanisa letu la Chuo Kikuu na kuwezesha Wakristo wa Chuo Kikuu kuishi kwa umoja na udugu pamoja na tofauti za kimadhehebu. Monsinyori Deogratias Hukumu Mbiku hakuwa anahudumia Chuo Kikuu peke yake, alikuwa na shughuli nyingi kijimbo, akiwa msaidizi wa karibu wa askofu mkuu wa jimbo kwa kumsaidia kutoa kipaimara na kumwakilisha katika matukio mbalimbali. Parokia ya Chuo Kikuu tulijivunia kuwa pia na mshereheshaji wa jimbo kwa matukio yote makubwa ya kijimbo. Pia Monsinyori amekuwa mlezi wa vyama vya kitume ikiwa ni pamoja na WAWATA, Utoto Mtakatifu, Karismatiki Katoliki na vikundi vingine vidogo vidogo kama Yosefu wa Arimathaya, Familia na Neno la Mungu. Tunamkumbuka kwa kipaji cha kunukuu Biblia kama tulivyosema, hasa mistari unaosema mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, achukue msalaba wake anifuate, na mstari mwingine, sikiliza, mimi nasimama mlangoni na kubisha hodi, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia nyumbani kwake na kula chakula pamoja naye, naye pamoja nami. Na mstari ambao tumeuimba, nimrudishie Bwana kwa ukarimu wote, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Monsinyori Mbiku ametuachia pia machapisho kadhaa ikiwa ni pamoja na sala za jumuiya, kitabu cha sala za jumuiya na kitabu cha zaka na sadaka. Pia amehariri machapisho mengi sana ya waandishi wengine walioandika kuhusu imani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.